Mimi sijui. Ngoja kwanza.
Mtamu, pole.
Asante.
Hali yako ndio imenihimiza mimi nikupe pole. Ni utaratibu wa Watanzania wote mtu anapopitia changamoto. Unaelekea wapi tuongozane?
Naenda tu maeneo ya hapo mbele, wala haina haja nisikusumbue.
Sawa. Kimekusibu nini?
Hapana, ni mambo tu ya kifamilia.
Unaonekana uhitaji kabisa ushirikiano wangu. Basi sawa. Sasa na mimi nabaki na kiu ya kutaka kujua ukweli kilichokusibu. Lakini nahofia kuongea mengi, naogopa nisikukwaze. Labda nikwambie tu, mimi ni rafiki karibu sana wa Madebe, na kuna pahala naweza kusaidia iwapo kama utaniambia ukweli. Kimekusibu nini?
Mume wangu amenifumania.
Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma.
Usijione mnyonge shemeji, na wala usifikie hatua ya kutaka kukufuru bure. Haya yatapita tu,
Nimemkosea sana mume wangu, naomba Mungu anisamehe na naahidi mbele ya Mungu kutorudia tena kuingia majaribuni namna hii.
wala hujamkosea mumeo, na usiseme hautorudia tena, bali umeamua kumuonesha tabia yako ambayo ilijificha. Sasa kuigundua kwake ndiye itakupa wewe mbinu ya kuitumia vizuri, na wala usiseme kwamba hutorudia tena, bali tumia kauli ya vijana kwamba ajali kazini.
Sitorudia tena na kamwe haitotokea.
Kwa wakati huu huo ujinga huwezi kufanya, kwa sababu unajua wazi kwamba asubuhi iko mbele yako.
Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki,
Basi utoke na mkeka.
usitoke nje ya chaki. Sumu stamili maziwa napowajibika, usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Jipe ujasiri ugane ukikufika, usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Mchoro wa mweupe katika rangi nyeusi.
Shangazi,
Abe.
siku hizi kutakuwa kuna hizi umeingia amekuwaje?
Kwa nini?
Kanga yangu sioni.
Ulianika hapa?
Kwa wizi sidhani, labda kama kuna mwendawazimu ameikusanya hapa.
Ina maana samaki anamzunguka rafiki yake? Ama kweli tuko mwishoni mwa dunia.
Dondola, ndoa haivunjwi kwa panga wala kwa nyundo. Ndoa ni ulimwengu wenye mambo mengi ambayo yanahitaji stara, huku wanaume tukijifunza na tukijipanga kuyapita majaribu. Hapa cha kujifunza ni kwamba muda mwingine kile ambacho wewe unakitafuta kwa mchepuko, wenzako washakitumia muda mrefu tu kwa mkeo. Hebu fanyeni kama wote mmekosea, inabidi umsamehe mkeo ili muweze kumlea mtoto wenu.
Samahani hapo. Naweza kuongeza jambo hapo kama itaruhusiwa.
Karibu Samaki.
Asante. Mimi nikushauri kitu Dondola. Hebu tuyamalize haya. Inaweza ikawa njia nzuri kabisa ya kutatua mengine. La msingi wewe kukiri na kusamehe kama utakavyosamehewa.
Kusamehewa na nani tena?
Na Mungu.
Umemwelewa? Umemwelewa Samaki alichokisema?
Nimemwelewa.
Cha kushibisha ni kwamba hata maandiko yanakiri kwamba bila majaribu hakuna ushuhuda. Kitu kingine, wewe ni bora sana kuliko mapito. Ndio maana mapito yanapita, wewe unabaki. Shole, ndoa ni mali yenu. Ndoa ni mali ya mume na mke. Ila kuna mambo mawili ya kujihadhari nayo. Nayo ni kumwamini mtu anayekudanganya na kumdanganya mtu anayekuamini.
Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Sumu stamiri maziwa napowajibika baba. Usitoke nje ya chaki.
Hata kama utatuficha, nikwambie tu hichi kijiji ni kidogo sana, lazima tutajua.
Sasa kama tutajua wakati wewe umetuficha, sijui itakuwaje.
Itakuwa umefumaniwa eh? Au kama umevamiwa sema.
Sina muda wa kujielezea.
Kama wewe huna muda, naamini ukweli utajielezea wenyewe. Na bayana haijifichi. Shauri yako.
Wendila we ndila we dawa, twende kamwangalie mti ule dawa. Wendila we ndila we dawa, twende kamwangalie mti ule dawa. Wendila we ndila we ndila, twende kamwone nyali mti ule dawa. Wendila we ndila we ndila, twende kamwone nyali mti ule dawa. Wendila we ndila we ndila we, twende kamwone nyali mti ule dawa.
Samahani, nilikuwa nahitaji vile vidhibiti vya mtuhumiwa ili niweze kwenda navyo, ili kama itatokea kuwa na kesi hata tukuvirudisha.
Tekeleza basi. Mbona anataka kutia ugumu mpaka kwenye hili jepesi?
Dondola, ina maana umesahau kama sisi wote ni watuhumiwa eh? Au unataka nikuache na hivyo vidhibiti ili mradi tu uweze kuonekana kwamba umegoma kusamehe?
Natekeleza mjumbe.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna muda ili ulale inabidi ujifanye kwamba umelala ili usingizi uone kwa umelala ndio ulale.
Ila wajumbe, mna mengi ya kuzungumza duniani mpaka mbinguni.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi sio nabii, ila nina maono katika hilo. Ukiangalia wewe mjumbe hauna mshahara, ila ndo kinga kwa wananchi. Bado haitoshi sasa. Unatakiwa kuwa na busara kama ulizo nazo. Chama chenu kina maono ya kinabii kiukweli.
Nashukuru kwa hilo, ila nahisi kwako kuna funguo yangu,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu mke wangu ana funguo ambayo sio yetu.
Sawa. Sasa kuhusu funguo, we, lete funguo.
Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Sumu stamiri maziwa napowajibika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki.
Kwema bwana Govi,
Kwema, lakini hapa hakuna mtu.
kuna pale itakuwa ameelekea.
Nafikiri hivyo, na ndio maana hapa unaona hakuna mtu eneo hili. Vipi kwani? Kuna tatizo?
Ni mambo ya kifamilia zaidi.
Hapa kuna jambo limetokea. Sasa sio vibaya iwapo kama tukifahamishana ili tuweze kusaidiana. Sio kusaidiana mpaka tukutane kwenye miji mikuu.
Ya kawaida bwana Govi.
Ayelelele,
Haya yote yamejengewa tangu awali.
Kwa nini?
Unajua Afrika hapa tuna kawaida ya kufungua kikao kwa maombi, kisha tunaongea uongo, baada ya hapo tunafunga kwa maombi.
Chaki, oh Chaki, Chaki, oh Chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema, fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki,